Kwa nini umelidharau neno la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kuna ofisi mbili au tatu. Kuna ofisi ya nabii kama nabii, kuna ofisi ya kuhani kama kuhani, alafu kuna ofisi ya mtawala au mfalme. Na watu hawa wawili, ofisi hizi mbili zilikuwa zina mamlaka ya kulionya au kuonya mtawala anapokengeuka. Alikuwa anaonywa na nabii au kuhani, anaenda kumuonya. Na wakati mwingine hata hao hao wafalme walikuwa ni makuhani wenyewe, kwa sababu ni watu walikuwa wameteuliwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nathani nabii alienda akatangaza kuwa kwa Daudi, kwa nini ulifanya uzinzi? Anamuuliza swali. Somo la huku Mwanzo mlango wa 11 kuna swali. Kwa nini ulifanya uzinzi, mauaji na udanganyifu? Hayo ndio aliyofanya Daudi. Alilidharau neno la Mungu, akaenda katika maeneo hayo. Tena akataka kujipatia haki kama mfalme, hakuna mtu akumfanyia jambo lolote. Lakini hapa nabii anamwambia umefanya dhambi. Kwa nini umefanya uzinzi na mauaji na udanganyifu?